Nikualike kama alivyosema mama, hii ni sehemu ambayo mtazamaji, ikiwa wewe una umri wa miaka 18 hadi 50, 40, 60, utatusaidia katika swala hili kwa sababu huu ni ukumbi ambapo tunajadili masuala ya kijamii. Na mtazamaji, ni kwamba siku hizi ushauri unauzwa, unalipia, lakini kupitia shirika la utangazaji nchini KBC na runinga ya KBC Channel 1 kipindi Kudzacha, hatukuuzii ushauri. Kumbuka tu kuangalia runinga yako ya KBC Channel 1. By the way, hata upati tabu kwenye ule mtandao wetu wa Signet, iko very clear, haulipishwi king'amuzi, si kwamba hata vile vingine ulipie. Wewe saizi tu badilisha tu KBC upate kujua mengi na zaidi. Kama kuna watu wamekosana hapa, yale tunayajadili utafaidika. Kama kuna watu wanataka kuingia kwenye ndoa hapa tunayajadili utafaidika. Kumbuka vile vile pia kuwasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter at KBC TV na vile vile pia kwenye Facebook na kwenye Instagram. Na leo mtazamaji, kama alivyosema Kamche, kuna mada ya kuotea mbali, yeye kaikimbia, najua wazi kuna mahali tungembana. Lakini mtazamaji, kama umeangalia katika mazingira tunayoishi, katika jamii tunayoishi kwa sasa, unapata kwamba siku hizi wengi wanakuambia mimi nampenda tu kwa sababu ampesa, kumaanisha kwamba penzi halipo. Mimi nampenda tu kwa sababu ni mrefu. Yaani mimi napendwa kwa sababu ni mrefu, si kitu chengine. Kwa hiyo ingekuwa mfupi nisingependwa. Lakini leo mtazamaji, tunataka kuchachawizana kuangalia, je, ni mambo gani ambayo wapenzi na wanandoa wanastahiki kuyaongeza ili ile penzi liweze kuwa kubwa? Kwa sababu tuambiane ukweli, siku hizi penzi limepungua. Mtu hana muda na mpenzi wake, yeye akitoka kazini, akirudi ni mairungi, akirudi mugoka, akirudi ni maskani. Hivi vyote vinapunguza penzi. Mtazamaji, mimi ni mtangazaji tu, lakini hapa ndani ya studio nao watu wazima ambao watatusaidia kulichanganua hili, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika hii leo naanza na mama. Mama, siku hizi ndoa hamna mapenzi. Mimi Rashidi na yule Kamche, tufanyeje mama ili penzi tulipalilie? Maana siku hizi mama, mke na mumewe wiki moja hawasemezani, siku tatu wankasirikiana, huyu enda kula kule, mkewe ampiga chakula, huyu alala chini na kitanda kipo. Tufanyeje?